Shalom shalom, mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Niliyekuwa mbele yako ni mpendwa katika Kristo Zowe Fisto. Ni asubuhi nyingine ya neema, asubuhi yenye faraja. Ni siku nyingine ambao ni siku haijawahi kudhihirika, ambao Mungu ametupa neema ya kuamuka na kuiona tena siku nyingine. Naja mbele zenu nikitaka kuongea na baba, mama, vijana wa kike kama vile wa kiume, ambaye unapitia teso kubwa, ambapo kuna dhambi ambayo imejifungia kwenye maisha yako. Dhambi hiyo umefunga, umeomba, lakini bado narudia kuitenda. Kwako naumia kila unapoitenda, kwako naumia kila unapoendea matendo hayo ambayo hayampendezi Mungu. Lakini unapofikiria uwepo wako na ushirika wako na Mungu, unaona kwamba unakosea kwa kiwango kikubwa. Kuna dhambi ya uzinzi ambayo unaiendea, lakini kila unapojaribu kusimama, unafunga, unaomba, lakini bado unakuta dhambi hiyo inaendelea kukutafuna kila itwayo leo. Unauendea ulevi ambao unakwenda kila kukicha, lakini unatamani kuacha, unaomba, unafunga, unaweka hitaji, lakini bado unarejea kunywa kileo. Kuna kiburi, dharau, majivuno ambayo yametawala ndani mwako, lakini kila ukifikiri unatamani kuacha, unaomba Baba niepushe na dhambi hii, lakini bado dhambi hiyo inakurudia. Naja asubuhi hii ya leo kukufariji ndugu mpendwa, si kwamba Mungu hakupendi, hapana. Si kwamba Mungu hasikii kilio chako, hapana. Lakini kuna vitu vingine ambavyo tunahitajika kuchukua maamuzi. Baada ya kuchukua maamuzi, tukaendea kuomba. Ni kweli umeomba, lakini ndani mwako hujachukua maamuzi ya kuacha dhambi hiyo. Dhambi hiyo imekuwa kama sukari ndani mwako. Unaomba maombi, lakini kusema uamue kuiacha dhambi hiyo inakuwa ni ngumu. Kuna kijana umekutana naye, binti, unampenda, mko kwenye mahusiano. Ni kweli unamfurahia binti huyo, unamfurahia kijana huyo, lakini tatizo, kila kukicha unapomtembelea mnatenda zinaa, mnatenda mambo ambayo hayampendezi Mungu. Tena unafika wakati ambapo unatoka nyumbani unamwomba Mungu, naomba unitangulie mahali ambapo nakwenda, sitaki tena nizini kwa mara nyingine. Lakini kila ukifika unajikuta tena unaanguka kwenye zinaa. Hebu nikwambie neno moja ndugu yangu. Yesu Kristo wakati ambapo aliamuru upepo wale wenende katika nguruwe, zile nguruwe zikaenda katika maji. Wale watu walipokwenda na kutaka kumsukuma kwenye korongo, Yesu aliamua na kupita katikati yao na kuwaacha. Kumbuka Meshaki, Shadraka na Abednego, wakati ambapo mfalme aliweka sanamu ili waiabudu, Meshaki, Shadraka na Abednego waliamua kuto kuishuhudia sanamu ile. Na baadaye hata walipowashiwa moto, ule moto ukazidishwa mara saba. Biblia inasema waliokuwa wanawashika Meshaki, Shadraka na Abednego walipokaribia moto, wao walianguka kwenye moto ule. Lakini Meshaki, Shadraka na Abednego waliamua kuto kuishuhudia sanamu. Na wakamwambia mfalme, tunamwamini huyo Mungu ana uwezo wa kutuokoa na moto huu, na hata kama hatoweza, yeye atabaki wa kuaminika. Maamuzi yako ndiyo silaha ya mbele ya kusababisha wewe kutoka katika utumwa huo.
Maamuzi yako pekee ndiyo yenye uwezo ya kusababisha usirudi tena katika uzinzi huo. Kuna kijana anavuta madawa ya kulevya, anavuta bange, anatamani kuacha, inashindikana. Anaweka hitaji za maombi, anaomba, inashindikana. Hacha nikwambie ndugu mpendwa, simama, inuka, chukua maamuzi ya kuacha mara moja na kuepuka njia hiyo. Ni kama tunapomwendea Bwana kutubu, maana tunapokwenda kutubu ni vile tunakuwa tunaamua kuacha. Kutubu ni kuacha, si kwa kutubia hiki leo ndo kila ambacho tunakirudia kesho. Ndio maana Biblia ikasema kwamba tuishi matunda yanayostahili na kutubu kwetu. Ni kama tunapopata wokovu, ndugu mpendwa, wokovu ni kugeuka. Mtu anapopata wokovu anakuwa mpya, maana Biblia inasema ya kale yanakuwa yanakufa, sasa unakuwa mtu mpya ambao unakwenda kuyazaa matunda mapya, ambao unakwenda kuwa mzao wa Kristo, ambao unakwenda kuwa bendera ya Kristo, ambao unakwenda kulipeleka jina hilo lenye utukufu. Ndugu mpendwa, kumbuka Yusufu kwa mke wa Potifa. Yusufu aliamua kazi yake simame. Aliamua mke wa Potifa aje amnenee asiyostahili uongo, lakini sikuzini naye, maana alijua kwamba nina baba, siwezi nikatenda haya. Aliamua kukimbia na kuiacha nguo yake. Ndugu mpendwa, ikimbie dhambi, kimbia anasa, kimbia, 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 kimbia. Hata kama unampenda, hata kama unakaribia ndoa, lakini kijana huyu anakuambia kabla hujawa naye inabidi uzini naye. Hebu jiulize ndugu mpendwa, anayeshindwa kukuvumilia kwenye uchumba huo, anayeshindwa kukuvumilia kwa kitu kidogo kama hicho, je, utakapoishi naye maisha yako yote, je, madhaifu yako atakwenda kuyavumilia? Inuka sasa mahali ulipo, tumwambie Baba, tumwambie Baba, ni kweli nimeendea uzinzi huu, ni kweli nimeendea vileo hivi, ni kweli nimeendelea maisha haya ya kujichua, ni kweli nimeendea maisha haya ambayo ni kinyume na mapenzi yako, nimeendea mapenzi ya jinsia moja, nimeendea kiburi, majivuno, dharau kwa muda mrefu, ila sasa naja mbele zako. Ninakusante Mungu mwenye nguvu. Wewe ni mwema kila uitwayo leo. Wewe ni nguvu yetu, wewe ni neema yetu, wewe ni faraja yetu. Ninakuinua Bwana, nikileta baba huyu, mama huyu, vijana hao wa kike kama vile wa kiume. Bwana, ni kweli wameendea dhambi hizi kwa muda mrefu, wametamani kutoka, wametamani kutumikia, wametamani kukupendeza, ila Bwana wanajikuta wakirejelea dhambi hizo. Lakini leo hii Bwana anainuka, anainama magotini akisema, Bwana, nimeamua. Hacha nguvu yako sasa itende kazi ndani mwake. Hacha nguvu yako sasa imubadili. Hacha mamlaka yako sasa imubadili. Hacha uwezo wako sasa umubadili. Hacha aguswe nao, atakaswe nao, abadilishwe nao, mfalme wa amani. Hacha aone tena tumaini, aone kuinuliwa, aone kutakaswa, aone kubadilishwa. Hacha Bwana faraja irejee tena katika maisha yake. Hacha Bwana kupendeze. Hacha dhambi hizi ziwe mbali naye. Umesema kama jinsi ulivyoweka mashariki na magharibi tofauti, ndivyo ambavyo umetuweka wana wako mbali na dhambi. Bwana, kubali sasa toba ya ndugu huyo, kubali sasa toba ya mama huyu, ya baba huyu, ya kijana huyu, ya binti huyu. Ameuendea Bwana utumwa huu kwa muda mrefu, ila sasa Bwana ameamua kukufuata, ila sasa Bwana ameamini Yehova Nisi katika neno lako. Ameamua sasa Jehova kukimbia uzinzi, ameamua sasa kukimbia ulevi, ameamua sasa kukimbia majivuno, ameamua Bwana kukimbia kujichua, ameamua Bwana kukimbia dhambi yoyote ile Bwana ambayo isiyokupendeza. Ninasema asante, maana wewe ni mwema, maana unakwenda kuwagusa na kuwatakasa na kuwabadili. Hacha sifa na utukufu Bwana zikurejeshe mfalme wa amani. Ni katika ukuu wa jina lako Yesu Kristo, amena. Ndugu mpendwa, Kuna kile ambacho Bwana anakwenda kuachilia katika maisha yako, kwa jinsi umeamua tu ya kupiga hatua na kumtumaini yeye Jehova, anakwenda kutenda jambo jipya kwenye maisha yako.